Ana familia?
Una familia?
Hey.
Yuko na wenzake watatu, dada wako watatu.
Bwanako yuko wapi?
Huyu mwanaume gani wa kumuoa huyu jamani?
Bwanako yupo?
Hebu sikilizeni.
Bwanako yuko wapi?
Mmeshaiba mara ngapi?
Mi hapa nimeiba mara mbili. Kwa hapa ndo leo.
Eh?
Hapa
Eh.
Sasa leo tutakuchukulia hatua.
Naam.
Hawa kuuawa tu. Shughuli zao ndo hizi.
Sisi tunasogea polisi waje tutaenda
Wewe wanatutia hasara.
Wenzake amekimbia
Ah ah. Wafinya wakati kesho anarudi tena.
Mashine tatu kukamata mashine tatu.
Kama hivyo miomboni sijui wapi mpaka amilia we.
Mashine tatu shakamatwa. Eh?
Alikamatwa kwa Mvela.
Mashine tatu shakamatwa.
Bwana, jumuiya ya wafanyabiashara, huyu dada angalia kule kwenye kamera.
Kabisa.
Ana grupu lake la watu hao watatu.
Watatu.
Kwa hiyo tunarusha hii clip mjaribu kumtambua huyu hapa na wenzake watatu.
Angalia kule kwenye kamera.
Angalia kwenye kamera kule.
Au tumlambe vibao angalie kwenye kamera.
Wao kazi yao ni kutembea madukani na kuiba. Wakishaiba wanasema wao wanakwenda kuuza vijijini. Sasa hivi huyu mtuhumiwa niko naye hapa Samora roundabout, tunafanya utaratibu tumpeleke kituo cha polisi kwa usalama zaidi.
Mlemavu.
Piga magoti chini.
Akae chini.
Halafu mlemavu.
Ni mlemavu? Mbona wa kawaida huo, sio mlemavu kihivyo.
Kawaida na ulemavu gani?
Angekuwa na uwezo kwa sababu ameiba amekimbia, ana nguvu za kukimbia.
Kufinya.
Huyu dada leo tumemkamata maeneo ya hapa Samora roundabout. Ni karibu hapa kwenye duka la Mdope Auto Spare, kuna duka la kijana, duka lake la nguo hili hapa.
Yuko wapi? Ngoja. Ah, sawa, ngoja tupite. Ngoja tupite sasa jamani.
Hawa kina dada wameingia hapa ndani wakajifanya wao
Sisi ndio wenye ofisi jamani, mimi ndio mwenye ofisi. Jamani, ngoja tupite. Naomba nipite. Naomba nipite. Hapa tumelizwa sana, ngoja kwanza.
wakajifanya ni wateja.
Naomba nipite.
Mwisho wa siku wamekuja kuwaibia, wameiba hapa dukani.
Naomba tupite jamani kwanza.
Sasa tunakuwa tunamhoji maswali. Unaitwa nani?
Naitwa Milika.
Unaitwa Milika. Unaishi wapi?
Kweli.
Unaishi Mbigili. Leo asubuhi umetoka nyumbani kwako ukaenda wapi?
Nilitoka nikaenda kuchukua samaki. Baada ya hapo ndo
Ukaenda kuchukua na samaki, ndio biashara yako.
ndio
Hizi nguo umezipata wapi?
hizi nguo tumechukua dukani.
Duka la nani? Tutajie duka moja moja mlizochukua hizi nguo. Hii suruali umechukua wapi?
Hii suruali imechukuliwa hapa pamoja na hii.
Imechukuliwa duka hili, si ndio?
Na hivi, hii hapa.
Na hii hapa, si ndio? Haya, hebu tuambie viatu hivi umechukua, shati hili umechukua wapi?
Mimi namchukua wapi? Hapa na sisi hapa.
Hivi viatu vimechukuliwa.
Hebu likunjue hilo shati. Hilo shati umelichukua wapi?
Hili shati tulikutana nao wenzangu ambao walikuwa wameshalichukua.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Nao mashine tatu.
Mashine tatu.
Mashine tatu. Haya, hii t-shirt umechukua duka gani?
Na hii hapa pamoja na hii. Na hii hapa, yani ilikuwa hii hapa pamoja na hii.
Na viatu umechukua duka gani viatu?
Mimi yani niliwakuta wenzangu wameshavichukua tayari, vilikuwa vimeshachukua.
Na viatu.
Na viatu hivi
Ile hizi ndio uchukua hapa.
Ila hii hapa na hii hapa nimechukuliwa hapa.
Hapa umechukua saa ngapi hapa?
vimechukuliwa hapa.
Nimechukuliwa hapa.
Saa ngapi?
Sio muda sana.
Leo asubuhi.
Hebu tuambie wenzako mliokuwa nao ni akina nani?
Hebu shika kwanza.
Wenzako mliokuwa nao akina nani?
Amina na
Zainabu na nani?
Amina.
Wote wakazi wa wapi?
Hao ni wakazi wa Ndiuka.
Wapi?
Ndiuka.
Nduka. Nduka. Namba zao zinazo.
Ndio.
Wako wangapi?
Wako watatu hao.
Wenyewe kule wako wawili. Kwa jumla mko wangapi? Kwa jumla mko wangapi? Jumla mko watatu.
Na kisha kuwa mmeiba nguo hizi mnazipeleka
Busi wa
eh? Mnaenda kuuza wapi? Mbali, yani hamuuzi hapa manispaa ya Iringa, sio? Mnauza vijiji vya mbali kama wapi?
Hawa wanabadilisha mara wapi?
Nguo zingine mlizoziiba ziko wapi?
Ndio hizi hizi kwa leo, yani ndio hizi.
Hapana, hebu sema tutakucha. Nguo zingine mlizoiba utaumia.
Wewe kaka, sisi tunaibiwa wewe, tuangalie hizi.
Ah, yani kila mtu anaibiwa, lakini kila mtu anaibiwa tu ya kwanza.
Umesikia? Wala hatuna nia.
Yaani huyu hapa atapata adhabu yake.
Mkisha kuwa mmeiba nguo mnazoiba mnaziweka wapi? Twende tukachukue.
Huyu afinye uko afinye. Yaani sisi tunakaa tunahangaika kwa sababu yenu nyinyi. Hebu
Zikishaiba nguo mna